Ndugu wanahabari, mpango wa makazi kwa watumishi wa umma ulianza kutekelezwa kuanzia mwaka 2014 chini ya usimamizi wa Watumishi Housing Investments, na hadi sasa zaidi ya nyumba 1000 zimejengwa katika mikoa 19 nchini Tanzania, ikiwemo mkoa wa Dodoma, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza, Morogoro, Simiyu, Mtwara, kwa kuitaja michache. Mpango wa makazi kwa watumishi wa umma ni sehemu ya juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha ustawi wa watumishi wa umma, kuhakikisha wanapata makazi bora yenye gharama nafuu na salama. Kupitia mpango huu, watumishi wa umma wanapata fursa ya kumiliki nyumba kwa masharti nafuu, hatua inayolenga kuboresha hali ya maisha na kuongeza ufanisi kazini. Aidha, mpango huu una lengo la kuwawezesha wananchi na hasa watumishi wa umma kiuchumi kupitia umiliki wa nyumba. Ndugu waandishi wa habari, vile vile Watumishi Housing Investments kupitia mpango huu imetoa mikopo yenye masharti nafuu kwa watumishi wa umma ili kuwawezesha kumiliki nyumba kwa urahisi zaidi. Utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma ni dhamira pana ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata fursa ya kumiliki makazi bora. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kupitia taasisi yake ya Watumishi Housing Investments imeandaa hafla muhimu ya uzinduzi wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma utakaozinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 2024 katika eneo la mradi wa nyumba Njedengwa jijini Dodoma. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma inapenda kualika Watanzania wote kushiriki katika hafla hii muhimu ambayo inaashiria hatua kubwa katika kuboresha maisha ya watumishi wa umma na maendeleo ya sekta ya makazi nchini. Hafla hii si tu uzinduzi wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, bali pia ni fursa ya kuonyesha mshikamano wa kitaifa katika kutatua changamoto za makazi na kuimarisha ustawi wa jamii. Ndugu waandishi wa habari, hafla hii ni zaidi ya uzinduzi. Ni tukio la kihistoria linaloweka msingi imara kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Itakuwa pia fursa ya kukutana na viongozi wa serikali, kukutana na wadau wa maendeleo, lakini pia kukutana na wananchi wenzetu katika kusherehekea mafanikio makubwa ambayo yametokea. Nitoe wito kwa Wanadodoma na nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla, watumishi, wafanyakazi, wakulima, wafike kwa wingi kushuhudia tukio hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na sisi kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma, mkoa unaokua kwa kasi, na hasa tunakumbuka hata katika matokeo ya sensa, mkoa wa Dodoma ulionyesha una majengo mengi takriban 846,000. Sasa Watumishi Housing ni sehemu ya mafanikio hayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.